Imani ya kufanyaje? Mithali 20, mstari 30 inasema simba aliye hodari kuliko wanyama wote aepushi au arudi nyuma mbele ya nyama yeyote, kwa sababu simba ndani yake ana mbegu ya ushindi. Kutoka 14 mstari wa 15, Mwanzo Mithali 30 30 ya pili, Kutoka 14 mstari wa 15, Israeli wakafika mbele ya bahari. Mahali popote ambapo kuna faida lazima kuna hatari. Asiyekubali kupambana hawezi kushinda. Hakuna ushindi bila mapambano. Hapa mimi naanza kushuka. Hakuna ushindi bila mapambano. Lakini anadanganya nabii wa Bwana, anadanganya mtumishi wa Bwana. Kuna watu wengi hawataki kupambana, wanataka matokeo ya kirahisi. Unapoanza kujenga ghorofa lako hawaji, siku namaliza wanatoka vijijini na godoro. Hey, shangazi tumekukumbuka. Hey, dada tumekukumbuka. Tutakaa wiki tatu hapo. Wiki tatu nakuwa miezi. Lakini nataka nikwambie, ukitaka ushindi mahali popote penye ushindi haikosi hatari. Yesu akawekewa utukufu, wakamwambia unaona mataifa ya yote. Baba akasema itakuja kwako, lakini akamwambia kwa sharti, ukikubali mauti, ukipita kwa njia ya mauti, yote itakuja. Kila mahali yenye ushindi lazima kuwa na mapambano. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, mapambano ulionao ni mlango ya ushindi wako. Narudia tena, mapambano ulionao ni mlango ya ushindi wako. Lakini sasa ili ushinde, uwe na maamuzi ya imani. Wakasimama wakasema, kama tutakufa tutakuwa tumekufa tumeshiba, lakini kwenda ache twende. Wakaanza kwenda kwa adui zao, wanaenda kwa adui zao, wanaenda. Leo pia namwambia mtu mmoja hapo, unashindwa kufanya biashara kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kuamua. Watu wangapi wanataka kufanya biashara lakini hawajaanza bado? Wale ambao hawajaanza bado, njoo njoo njoo. Hujaanza bado lakini unataka kufanya biashara. Njoo. Biashara gani unataka kufanya? Ha?
Kila nguvu ya maajenti, kila nguvu ya ufuatiliaji, nguvu ya ulinzi, kila gereza iliyowekwa kinyume na kanisa yetu.
Kila nguvu ya maajenti, kila nguvu ya ufuatiliaji, kila nguvu ya ulinzi, kila gereza iliyowekwa
Mamlaka wa mizimu, mizimu ya eneo, mizimu ya ardhi, mizimu ya ardhi, mizimu ya utawala, mizimu kutoka kwa wanaokuja.
Mamlaka milimu ya eneo, mizimu ya
Kama unaamini jipongeze kwa makofi makubwa makubwa tena, makubwa tena, bado piga makubwa makubwa, bado piga na vigelegele makubwa tena zaidi, piga mikono juu, piga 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 piga. Wakati tunaomba, Mungu ananiambia imekuwa. Alafu Mungu ameniambia nifanye maombi aina tatu. Aina ya kwanza nitaifanya mimi.